Jeshi la Israel IDF limethibitisha kuwa wanajeshi wake watano kutoka kikosi maalum cha Yehuda waliuawa baada ya kulengwa na mabomu ya kutegwa barabarani, yani roadside bombs. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka IDF, milipuko hiyo ilitokea wakati wa operesheni ya ardhini katika Gaza Kusini na iliwalenga moja kwa moja askari waliokuwa kwenye doria. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Baada ya mlipuko wa kwanza, kikosi cha uokoaji kilitumwa kuwasaidia waliokuwa wamejeruhiwa. Ndipo shambulizi la kuvizia lilipotekelezwa dhidi ya waokoaji hao, hali iliyosababisha maafa zaidi na majeruhi kadhaa. Ripoti zinasema kuwa takriban wanajeshi wawili wamejeruhiwa vibaya sana na wanaendelea kupokea matibabu ya haraka. Wakati familia na taifa la Israel likiwa bado linaomboleza vifo hivi vya hivi karibuni, tukio jingine limezusha hasira kubwa ndani ya nchi. Video iliyosambazwa jana usiku na gazeti la Haaretz ilimuonyesha waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich akicheza kwenye sherehe huku akionekana kufurahia kana kwamba hakuna kilichotokea. Waziri huyo anayejulikana kwa misimamo yake mikali alionekana akicheza kwa nguvu saa chache tu baada ya taarifa rasmi kuthibitisha vifo vya wanajeshi hao watano wa IDF. Tukio hilo limezua mfululizo wa shutuma kutoka kwa wananchi, familia za wanajeshi waliopoteza maisha na hata baadhi ya viongozi wa upinzani waliouliza ni wakati gani wa kuomboleza ikiwa viongozi wetu wanasherehekea vifo vya watoto wetu. Kwa sasa hali ya kijeshi Gaza bado ni ya wasiwasi. Shambulizi hili linaonyesha kuwa wapiganaji wa Kipalestina bado wana uwezo wa kupanga mashambulizi ya kuvizia na kulenga vikosi vya IDF kwa njia zinazoua kwa haraka na kwa ustadi mkubwa. Na kwa upande mwingine wa kisiasa, Israel inakabiliwa na pengo la maadili ambapo majonzi ya familia za wanajeshi yanaonekana kupuuzwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa walioko madarakani. Katika vita vyovyote, hasara huwa haikwepeki, lakini ni wajibu wa taifa kuomboleza kwa heshima, si kusherehekea kwa kebehi. Wakati dunia ikiendelea kushuhudia mateso ya Gaza na upotevu wa maisha kwa pande zote mbili, bado swali linabaki: je, uongozi wa kisiasa uko sambamba na maumivu ya wananchi wake? Endelea kutufuatilia hapa Tathmini ya Dunia kwa uchambuzi wa kina wa taarifa za kimataifa. Like, comment na share makala zetu, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa hivi. Hadi wakati mwingine, tuko pamoja kukupa taarifa bila upendeleo.